Kila mtu amepewa kazi ya kufanya katika ulimwengu huu. Ukishajua purpose yako, ukishajua kusudi lako na Mungu, inuka katika kusudi lako, utembelee. Mimi nikajigundua nilinyimwa elimu kwa sababu ningesoma, mimi ningesumbuana na serikali up to date. Ningekuwa mtu mbaya sana wa upinzani na kutaka kujua ni vitu gani zinafanyika. Lakini ashukuriwe Mungu akanikata kwa elimu, akanipatia hekima ya kuishi na watu kama vile Solomon, kujua jinsi ya kuingia na kutoka kwa watu. Mtu wa Mungu aseme amen kwa sauti kubwa. So nina sababu zote za kushukuru Mungu. So tumekutanyika hapa ili tuweze kumshukuru Mungu kwa achievements ambayo Mungu amesababisha ndugu huyu na timu yote na shule Trinity na huduma hii iweze kupanuka na ifike viwango hivi ambavyo inaenda kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwasomee maandiko ya kuhusu shukrani. Ni kwa nini tunapaswa kumshukuru Mungu? Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu leo hata ukawaambia mambo ya kushukuru Mungu they don't know. Kitu cha kwanza umshukuru Mungu kwa sababu wewe uko hai, kwa sababu Mungu yu hai. Hata kama huna kitu cha kushukuru Mungu. Wakati mwingine watu wanafikiria kwamba mpaka niwe na pesa na mali ndio nitakuwa na mtu wa kumshukuru Mungu. Kuamka kitandani, ulijibu naulize swali, nani alijua saa ngapi alizima? Nyosha mkono. Hata mimi pastor hivi na anointing yangu sikujua saa ngapi alizima. Tuliongea na mke wangu, tukaongea, tukakisiana ya mwisho na sielewi vile kulienda. Sijui ni yeye alianza kuanza ama ni mimi ndiye ndo wa kwanza. Tumekuja kutukia asubuhi saa 10 ndio simu inatuambia tuliset ndio alarm. Kulu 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 kulu. Mimi natafuta huku na yeye anatafuta huku. Hakuna vile tumejua. Bwana asifiwe sana. Tukajua kumepambazuka, tukaenda kuangalia saa kumepambazuka. Lakini tukawa na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu uhai, uhai, pumzi ya uhai ambayo tumepewa. Kuna mtu alala na ripoti yake sasa inasoma tofauti. Wengine washaingizwa kwa fridge. Lakini wewe Mungu na ujue hata yule ameingizwa kwa fridge kwamba hata amekosa chakula wala amekosa pesa, ako na kila kitu na wewe huna chochote, lakini Mungu amekuruhusu hata leo umekuja kwa kongamano hili. Lakini mwingine na pesa zake na mali zake na vitu vyote, sasa hivi wanahangaika kusema postmortem, angalia nini kilichomwangusha, nini kwa kifo ni kifo, kifo kinauanga watu. Mtu akikuuliza huyu mtu amekufa na nini, mwambie ameuawa na kifo. Kifo ndo kinauanga, na kifo hakina staili ya kuondoka. Hakuna mtu anajua, hata mimi hivi sijuangi nitaondokaje. Lakini nikiambiwa nitakufa na bodaboda, sijawahi tembea, sijawahi panda bodaboda. Nikiambiwa nitakufa na gari, sitapanda gari hata siku moja. Bwana asifiwe sana. Nikiambiwa nitauawa na mob justice, sitawahi salimia mtu wala kutokea kwa watu. Ni vile hatujajua ni vipi tunaendaga. Bwana asifiwe sana. Na siri yake Mungu. So siwaambie kwamba mtakufa, lakini kifo kiko. Na kwa sababu kifo, prepare yourself. That day ikifika ujue ni vipi utaondoka. So kumshukuru Mungu kuna maana nyingi. Kumshukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha yetu. Zaburi 107 inasemaje? Mtu mmoja nifungulie ambako unaweza soma. 107. Zaburi 107 yule anaipata Swahili tu. 107. Nataka msome wenyewe msije mkasema ni mimi nimekuja nayo. Kuna mtu ako nayo? Soma tu, soma. Hata kama hujaokoka, hata umeokoka, soma. Ana shida watu wanaokoka. Inasema verse 1.
Psalms 107 verse 1. Give thanks to the Lord
The Bible says, David said, give thanks to the Lord
because he is good.
because he is good. Just that. Because he is good. Why? Why? Kwa nini David anatambua Mungu kama Mungu mwema ama mzuri? Kwa sababu pamoja na kukosa uaminifu wetu, pamoja na haki hatuna, pamoja na uaminifu katika maisha yetu hayako, lakini Mungu bado amebaki mwaminifu kwetu. His goodness. Wewe umeenda ukatenda dhambi kule, ukafanya yale makosa umeyafanya, lakini at the end of the day still God provide food for you. Still God anakupatia uzima, anakupatia uhai, anakuepusha na mambo mabaya.
So because he is good.
His love is eternal.
And his love is eternal. Ya kwamba upendo wake ni wa milele, haubadiliki. Mungu habagui mtu. Leo unakuta hata makanisani, ndugu yangu alikuwa anasema anafurahishwa na ile injili nahubiri. It is true.